Ndoa yangu. Eh?
Hebu amka kwanza utoke kwa hii nyumba.
Kwani nataka kuniharibia ndoa yangu?
Nitoke niende wapi wewe pia? Unataka nitoke niende wapi? Uliniambia umeoa kwanza. Uliniambia umeoa vile ulinikujia, si uliniambia una bibi? Eh? Umeshaharibu maisha yangu sasa unaniambia niende, nitoke niende wapi? Mimi
Hebu toka,
Na wewe mtoto mdogo kwenda kutembea
sitoki kwa hii nyumba.
hebu toka, hebu
Nakaa hapa.
na huyu baba hujui kwamba ameoa?
toka, toka uende.
Mimi sikuwa najua ameoa, hakuniambia na mimi sikuwa najua yeye ni baba Collo. Mimi sikuwa
Nasema
Kwa hiyo wewe unatembea na
najua.
huyu mtu mzima huko unajua kwamba ni mtu
babangu.
Mimi sikuwa najua, ndio leo nimejua yeye ni baba Collo.
mzima?
Mimi sikuwa najua.
Wewe wacha kuleta mdomo hapa, najua nitakuumiza.
Ngoja, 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 ngoja,
Ah ah, wacha ni analeta mdomo na kwangu.
Hakuna mahali naenda, mimi
Baba Collo,
Ah ah.
nakaa hapa.
wacha atoke tu atu polepole tuongee, tuzungumze,
Ai, akae wapi? Akae wapi? Hapa ni kwake.
Mimi hakuna mahali naenda,
tuzungumze
Hapa ni
mimi
mambo yetu.
kwake.
nakaa tu hapa.
Wacha atoke,
Nasema hapa ni kwake. Hapa ni kwake.
Mimi nimeenda.
hatuwezi sikizana hapa.
Hapa ni kwake.
Niache.
Akae akifanya nini?
Tokeni venye mlikuja.
Ah, mimi msiniite.
Hello guys, this is Raf. Welcome again to our YouTube channel. So for new viewers, kindly subscribe, like, share, comment pia. Na returning viewers, shukrani sana kwa support yenu. So hapa penye niko mnaona tu niko kwa nyumba fulani hapa na niko na my man, eh? My man, watu wengi mkoki watu wengi wanamjua by the way, mnamuelewa kama Collo. So leo niko kwa hii nyumba yake, ameniita nikuje niongee na yeye mbili tatu. Na by the way imekuwa miezi kadhaa, kama miezi 3 hivi, sijui miezi 3 kama miezi 4 hivi sijai ongea na yeye na hatujai kukutana. So leo nimekuja hii mtaa yake. Ni kama ako na mazuri juu naona kando yake ako na mrembo fulani pale, sijui kama ni sister yake ama ni mwenyewe atatuambia. Collo ni aje?
Yeah, fiti.
Uko fiti? Uko fresh?
Niko fiti. Eh,
Mambo mrembo.
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Naweza kaa kwa hii kitanda yenu ama hii ni yenu tu peke yenu?
itabidi tu umekaa juu yenyewe kiti iko mbali.
Oh, sawa, haina mambo. So Collo manze, sinaona nimefika haraka ama nimechelewa?
Eh, iko tu sawa. Masaa iko tu sawa eh.
Nimefika haraka. Now, ni Collo imekuwa long sana bado hatujaongea.
Eh,
Shughuli ndo mingi ama maybe uliamua tu mambo zako weke tu private.
bana jo, si unajua tuko kutafuta huku na si unajua uchumi ni mbaya saa hii. Lazima tutafute tafute.
Eh, uchumi nani mbaya. Eh, lakini sasa shida yako unasema uchumi ni mbaya, lakini nikiangalia hapo kando yako kuna gari ingine bro.
Eh, saa huyu ni ule deme nilikuwa naongeaga na yeye ile siku vile ule dem mwingine nikaachana na yeye ule, unakumbuka? Ule mwenye nilipatikana na message.
Ah. Pale nikapata, oh, nishakumbuka. So mwenye ulipata hizo message mlikuwa chat nayo ni huyu dem.
Eh, ndo huyu.
Ah, bro, kwani uko sure?
Eh, si ndo yeye.
Na anajua kwamba ulikuwa na mwanamke mwingine kando yake.
Ah, si ndio, sijui alikuwa anajua eh.
Ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua.
Na kwani imekuwaje mpaka ukaamua tu acha tu ukae tu na Collo tu, huku jamu wewe pia umwache?
No, si hivo. Alinielezea, nikaelewa scandals zenye amepitia. So being that every person ako na ni challenges zake. So that nika decide tu wacha sasa nikuwe tu na yeye.
Sasa mmeamua aje nyinyi? Mmeamua Collo, mmeamua settle na huyu ama bado kuna mwingine tena nje?
Eh,
Yenye
nimeamua kwanza nitulie tu wenyewe na huyu. Eh, sasa yenyewe jo.
uko sure hakuna mwingine nje Collo?
Ah, sina.
Collo sema tu vizuri.
Mimi nakwambia sasa nimeamua kusettle. Juu naona nikijaribu kusettle wewe unajaribu kuja kuniharibia haribia kila mahali, unajaribu eh.
Collo wewe ni best yangu, mimi siwezi kukuharibia. Mimi hata sijakuja kukuharibia by the way. Wewe ndio umenipigia simu nikuje tu ni bonge bonge na wewe tuongee mbili tatu.
Eh, si ndio hiyo mimi nataka ni yenyewe ni
Juu hata naona hata hii place ulikuwa last time si penye uko saa hizi.
huko tulibidi tumehama juu yenyewe maskandal ilibidi zikuwe mingi.
Eh, ukitaka wanawake wapigane.
Na tukaona bana juu ikabidi yenyewe tu ni move out.
Enyewe umejificha bwana. Hii area imejificha mbaya.
Eh, hivyo ndio inafaa. Watu hawafai kujua your next move.
Si ndio?
Eh,
Na sasa huyu sasa umeamua aje huyu ndio sasa umeamua tu huyu ndio utasettle naye ama maybe kuna mwingine una plan? Maybe kuna mwingine njiani.
sina plan, sina plan ya mtu mwingine saa hii. Nimeamua tu acha
Ama huyo ndio kwa contract.
nimeamua acha ni settle na huyu.
Contract yako ni ya miaka ngapi?
Mm?
Kama uko na contract na Collo. Umepewa contract ama Collo ni nini? Eh?
Hapana, yenyewe nimeamua acha ni settle. Sionekane tio Collo ni ule Collo wa kitambo tio maneno mingi. Ah ah, nimeamua acha tu ni settle nikuwe kijana mzuri. Eh,
Naona leo umepiga red red.
Mpiga red red, mlikuwa mmepanga ama sema Rafa anakuja lazima leo tupige red red?
Ah, si nijua hii baridi yenyewe na suta.
Unajua wewe tulikuwa tunakujua na blue. Eh?
Vitu zina change.
Yenyewe vitu zimechange. Wakati wa blue ilikuwa ni wakati wa kina Liches, akina sijui Esther.
Eh, hiyo tushasahau long time ago.
Ulisahau hizo story. Okay, sasa hii mna mpango gani by the way? Mna mpango gani na huyu Megan?
Ah, nimeamua tu acha ni settle kwanza, ni clear, yani ni clear akili yangu hizo vitu zote zimefanyika, si unajua? Wacha tu ni settle. Niko na msichana mmoja, mwenye kama ananipenda mimi nampenda. Ah, mbona nisikae na yeye? Siko tu sawa hivyo.
Asha kupeleka kwao.
Bado.
Ai bro, unataka kusettle na hujapeleka manzi kwao?
Sasa hiyo hainaga haraka.
Hujapeleka manzi kwenu na
Unakaa na mtu kwanza unamjua vizuri ndani nje.
Ai, kwani mmekaa
Inaelekea almost a year, lakini bado sasa bado.
sasa hiyo ona tu hiyo almost a year.
Hiyo bado. Mimi bado sikuwa nimeona ni right time ya kumpeleka bado.
Mama si unacheza, yaani kama unacheza.
Hachezwi.
Eh? Mbona unataka kupeleka manzi yako home? Manzi lazima apeleke kama uko ready kusettle na yeye. Peleka manzi home kwanza wazazi wamjue.
Ah, hiyo sio shida, anapatiwa tu introduction, atapelekwa.
Uko sure huyu atafanywa kama vile ulifanyia kina Liches?
Ah, atafanywa. Ah, huyu na ndo nataka nimjue vizuri kiundani na hii.
Sasa simpeleke tu home kwanza.
Ah, hiyo haina shida, hiyo haina haraka. Kuenda ataenda tu.
Wewe kwani hutaki kwenda home kwao?
Nataka kuenda, hata the best thing umekuja, itabidi tuende tu leo.
Unataka tuende leo.
Eh, mi nataka kuenda huko, nataka kuenda kuona parents wake.
Eh, sasa hiyo hatukuwa tumejipanga, hata hatujui kama wazazi wako kwa nyumba.
Itabidi tu tumeenda.
Hiyo lazima tufanye schedule, tuweke timetable, tuseme, eh, halo, mko kwa nyumba, niko na mgeni nafaa nikuje na yeye nimfanye hivi introduction. Sasa hii tunaenda aje hivi na hata tujui kama wako.
Ah, hiyo hapana, tutaenda tu leo.
Sasa okay, Collo ni kama hutaki kupeleka manzi kwenu.
Ah, sote sitaki. Sasa hiyo umenikuta off guard. Mimi nitajuaje mzazi ako kwa nyumba ama ametoka kwa na shughuli zake?
Nini eh? Lakini si mlishaongea na yeye kwamba mambo na kwenda home mlishaongea?
Hiyo tulishaongea na nikamwambia yeye asikuwe na haraka. Tutapanga, vitu ni polepole tutaenda tu. Eh, sasa hii umenikuta off guard. Sasa siwezi nikakurupuka eti nasema eti tuende. Eti juu amesema, hapana.
Lakini okay, mimi naweza nikakwambia okay, sitaki manzi umhurt na ningependa tu mkae tu na yeye, mkae kama mko serious, but before that ni poa mkienda home julisha mama, manze mama, huyu ndo manzi yangu, kitu kama hiyo, huyu ndo nimeamua ni settle na yeye. Mimi niko ready kwenda pale hivyo kukusaidia bro, kama unaogopa.
Hiyo
Mimi niko pale.
ah, mimi siwezi ogopa.
Mimi hata nimekawia kuna mamako manze.
Unaogopaje wazazi wako? So mimi sasa ndio sijakataa. Hiyo sijakataa. Lakini sasa hatuko tumepanga. Mimi nilijua tu unakuja kwangu nikutambulishe hivyo hivyo.
Ni sawa, lakini sasa unajua mimi naomba vile manzi amesema nataka kwenda home, si uta organize tu hata mimi yako kachai ka nyumbani kwenu na katamani bwana.
Sawa, sijakataa, na nakuambia sijui plan za wazazi zilikuwa kama wako ama hawako.
Sitampigia tu simu. Mimi madhe niko na namba yake, sasa sina namba ya mamako.
Ah, basi mpigie tusikie tuulize kama ako.
Mimi madhe yako niko na namba yake. Sasa vibaya si mimi napeleka dem ni wewe.
Sasa mimi sikuwa na hiyo plan bado. Ndio maana sasa nashangaa nyinyi mnani pressure, mnaniharakisha na mimi sikuwa na plan kama hiyo.
Okay, mimi okay, acha mimi nisiku pressure. Sasa mimi unajua mimi manzi yako tu ndo nitasema mimi niko tu hapo tu. Penye mnasema twende twende. Kama no no, mimi nitabaki tu hapo. Mama sasa unasema leo vile nimekaa hivi umesema utaenda kwao ama bado utampea nafasi kwanza mplan?
Hakuna nafasi, tutaenda tu hivi vile umekuja leo. Leo ndio tunaenda.
Eh, mbona uko na haraka hiyo? Kwa nini umeambiwa eti
Si haraka, itabidi tumeenda leo.
hiyo si lazima tupange kwanza alafu ndo tunajua tunaenda lini.
Tumeshapanga, tumeshapanga.
So tuseme umekuwa ukimuongelesha mwende lakini
Na hataki. So the best thing umekuja, itabidi tumeenda leo.
Collo unaamua aje?
Wewe nimekwambiaga Raf, sijui unatakaje na maisha yangu. Kila siku unataka kuniharibia tu maisha yangu, unataka
Lakini uzuri mamako si mbaya, mamako hawezi kataa manzi yako.
Ah, hiyo shida si kukataa. Shida ni hatuwezi enda hivyo, hatujaandika hata invitation, na tunasema tunakuja.
Si ni mamako.
Yaani tunashtukizia tu.
Si
Sasa si ndio si mzazi si ako na plans mingi.
ako nazo wenyewe.
Eh.
Ni sawa.
Sasa tutajuaje kama kwa nyumba?
Ni sawa. Sasa kitu yenye iko haina mambo Collo. Mimi sina shida na wewe. Kama in case umeamua utampeleka leo ama maybe unaamua tu utampeleka siku nyingine, lakini unajua hiyo ni siri zenu nyinyi wawili ndio mtaongea. Mkiongea mimi nitawapea nafasi, mkiongea mwelewane. Kama mmeamua tu twende, mimi naambia alafu twende basi, tushaamua twende basi.
Sasa juu usha insist. Sasa na mimi nishakuwa tighten hapa. Itaonekana oh, juu ushafanya udema ashaanza kujishuku.
Sasa ndio nakwambia
Sasa itabidi tu tuende, sasa nitafanya.
Sasa ndio maana nakwambia kama unapenda manzi yako mpeleke tu. Kama mama yako ni ako around, peleke tu. Watu kama sisi wenye wazazi wetu wako mbali ndio itakuwa ngumu, lakini wewe ako hapa tu around.
Sasa ndo nasema ushafanya nikuwe tighten, sasa itabidi tu nimeenda.
Sasa umeamua tu utampeleka tu.
Sasa juu ushanifanya nikuwe tighten hapa, nitafanya nini? Sina otherwise.
Lakini sio mimi, acha niseme sio mimi nimefanya umpeleke manzi yako, sija kuforce. Maybe kuna something maybe kuna vile nakusaidia kwa njia nyingine labda huwezi jua. But manzi yako ni kama anataka, ako serious, anataka kuona wazazi wako. So it's better kama utaenda, mimi pia niende tu nifike huko na nyinyi nisikize chenye mnasema. Mimi nitakuwa tu hapo tu naona tu vile madhe atakaribisha manzi yako.
Ah, haina shida.
Si ndio?
Acha tuongozane hivyo tuende tukaangalie kama yako tukimpata ni sawa.
Ah, tukimpata ni sawa, tukimkosa pia mimi sina shida, nitarudi tu next time utaniita tu alafu kuja tusherehekee. Eh?
Si ni sawa,
Si ndio? Hata hiyo anniversary yenu ikifika tu hivi mnaniita tu hapa tunasherehekea pamoja. Au sio? Si ndio?
Noma.
Sawa, si mtajiandaa tu, director wangu atastopisha hiyo kamera, tutaenda tu tutaanzia huko tukifika home, si ndio?
Sawa.
So guys, tukutane kwa kina Collo. Kuna mazuri, kuna mapochopocho, niko sure kakuku lazima tukule. So guys, tumefika kina Collo. So I hope hii nyumba mnaona inakaa familia, mshaiona hapa tujaenda kwa nyumba. Hajawahi hama, wako pale pale. So Collo. Sasa hata hujakaribisha manzi yako kwenu, sasa mkaribishe kwa kamera. Mwambie hapa ni kwenu sasa.
Si hapa ndo kwetu. Sasa kwani naweza nikampeleka kwa mtu mwingine?
Maybe unaweza mpeleka kwingine bwana.
Ha, siwezi nikampeleka mahali pengine. Hapa ndo kwetu. So hadi ushaanza kusema ati hapa ni familia.
Hapa ndo kwenu. By the way, hapa ndo kwa kina chali yako. So ulikuwa unasema sijui mama ati utampata. Madhi yako.
Hii ni tuseme ni bahati. Ni bahati tu tumepatana na yeye. Juu anakuwa na mashughuli mingi.
Oh. Sasa si ungefanya hiyo kitu bwana, muite ajue manzi yako ndio tujue la kufanya. Kama tutapewa kitu ya kula. Ndio mimi nimekuja kula.
Na hiyo uchumi. Wageni hata wakuli saa hii. Mam. Mam.
Nasema wageni wakuli. Sasa manzi yako si unajua kija.
Mgeni akule kwake. Anakuja tu kutembelea. Hii uchumi ni mbaya.
Hata maji bwana.
Ah, maji unapata. Maji sio shida.
Umeletea mgeni?
Sasa mama.
Poa sana.
Uko poa?
Uko poa.
Long time.
Kitambo umepotea.
Mimi niko.
Hata sisi tuko tunashukuru.
Okay. So leo nimeamua tu nitembee hapa na kijana wako. Na kuna okay, si ati kamgeni, kuna mgeni tumekuja naye pia. Usije ukasema huyu ni manzi yangu, hapana. Collo, hebu ongea na madhe.
Mama, huyu ni mchumba wangu anaitwa Megan. Nilikuwa ule mwingine tulikorofishana kidogo ikabidi tuachane kwa sababu ya maneno ya Raf mingi.
Si maneno yangu.
Hanitakii mema.
Collo unanionea bwana. Sio, unajua Collo na mimi ndo nimemharibia. Si mimi sijaimharibia. Niko tu sawa.
Ay, tuseme tu ni yeye juu kila mahali naenda ananifuata. Anataka tu kuniharibia.
Mimi namtakia maisha mazuri.
Nakutakia maisha mazuri.
Sitaki aendeende hivi. So last time nimekuwa naye na nilimwona na manzi mwingine. But kulikuwa na shida fulani. Niliamua kuingilia. Hii ya leo hata sijaamua kuingilia. Hata sitaki kuingilia. Mimi wameniambia walikuwa wanataka kuja apige introduction manzi yake.
Mbona nipige?
Napigia.
Halo. Yes.
Sawa.
So madhe, mimi siharibi Collo maisha yake. Mimi namtakia at least Collo aishi maisha mazuri na settle, unaona? So lakini leo mimi sijakuja kuharibu. Hata vile wako hivi tumepatana nao huko hivyo, sijashika simu ya mtu yeyote. Juu hapo kwa simu ndo waga mimi naharibia, waga naharibia na hapo, unaona? So Collo, ama nimechukua simu yako? Sasa sijashika.
Ah, hujashika.
Sijashika. So usiseme hii nimekuja kuharibu. Mimi nimekuja tu kuona vile una introduce mwenzi yako kwa madhe, unaona? Hiyo tu ndio kitu nimenileta hapa madhe. Mimi hata sijakuja kumharibia Collo.
Na Collo. Si ulikuwa na mwingine tena?
Au si tulikorofishana juu ya mambo ya Raf, ikabidi tuachane. Sasa ndio nimetafuta mwingine, nimeamua nitulie tu na yeye.
Na huyu utatulia kweli?
Eh, mimi
Ama ni ile ile tena utampea mimba, utamuacha hivyo hivyo?
Ah, huyu nimeamua kutulia na yeye.
Ah, Collo. Haya, Sina neno, wewe ndio nakusikiliza.
Collo. Collo, umesema kutiana mimba, wewe uko sure hata saizi ako sawa?
Ako sawa, bado hana mimba huyu. Na hiyo uchumi bado sasa hatuwezi patiana mimba. Uchumi ni mbaya.
Ama tudanganywa uko sawa?
Ah, mimi niko sawa.
So huyu ndo tutasema aje? Tutamuita aje sasa? Tutamuita mamake, tu mama mkwe.
Mama mkwe.
Huyu ndo mama mkwe. Sasa ulikuwa umetamani, nasikia ulikuwa umetamani kuja kuona mama. Na vile Collo aliniita kwake, ikabidi tu mimi pia nimwambia bana twendeni leo. Akapiga introduction kwa madhe. Juu nasikia huyu msichana wake anataka sana sana kuone. Sasa sijui kama Collo sasa atamwacha hapa ama atarudi na yeye. Wewe unamkaribishaje?
Mimi nimemkaribisha. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Sasa Collo, mimi sina shida sasa vile umeleta manzi yako. It's good. Sasa mambo ikuwe sawa. Sindeka manzi mwingine.
Ah, kwa sasa nimeamua kusettle yenyewe, nimeamua acha ni settle. Unajua ni focus.
Ah, usitudanganye.
Siwadanganyi.
Tena baadaye umempa mimba tena unamuacha. Hizo maneno sitaki tena kusikia.
Najua scandal zenye zimepitia kwa Collo ni mbaya. Kutoka zile za kina Liches ikaenda sijui ikaenda kwa masista wote.
Eh, ndio maana hata ananipa wasiwasi. Yaani bado sijaamini.
Bado uamini.
Eh, si unaona yani niko na 50-50, simuelewi.
Na msichana sijui kama wewe unamwamini kabisa. Unamwamini kabisa?
Eh, namwamini ndio maana nilisema nilete kwa mama. Nione wazazi. Eh.
Haya, umesikia?
Sawa, si hatuna neno. Karibu.
Asante.
Eh, karibu sana.
Sasa madhe, ukisikia msichana mwingine tena mwingine umesikia, ujue Collo kuna vile ameharibu maneno. Collo. Siko sawa. Na kwani mzae hayuko?
Hayuko huko bedroom amelala.
Ako?
Amepumzika, yeye ako.
Ama mama peke yake ametosha?
Ah, si mama pia ametosha tu. Unajua kama msanii kama amechoka. Eh.
Hapana, lazima babako pia muone.
Haina shida, atamjua tu.
Uko sawa naye?
Oh, sawa, acha nimuite.
Ah, sawa.
Acha nimuite baba nani.